Kinyume nayo, wingi wetu sisi kazi yetu ni kuomba kwa daraja ambayo kwamba wasiokuwa Waislamu leo washajua ya kuwa hii ni tabia ya hawa. Ndiyo maana unakuja mtu kumwona si Muislamu anajivika kanzu na kofia, anazunguka, anafanya nini? Haya si mafunzo ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Uwe nacho usiwe nacho, maadamu wewe ni Muislamu, unayotakikaniwa mkono wako uwe ni wa juu. Aliyadul ulya khairun min alyadi sufla. Hakuna kwa Muislamu hivi, haitakikaniwi kujidhalilisha, kujiangusha. Uwe utakayekuwa, ukiwa maskini jitume, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikia. Ukiwa ni shekhe, ukiwa ni imamu, usimnyenyekee mtu, usimdhalilikie, jitume. Wakati ambao kwamba huko kiblani, nani amesema ya kuwa imamu hafai kuwa mjasiriamali? Nani aliyesema ya kuwa shekhe hafai kuwa ni entrepreneur? Nani aliyesema ya kuwa ustadhi hafai kujituma na kutafuta? Sisi ndiyo tuwe wa kwanza wa kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam katika sifa hii ya kutoa. Mtume alayhi salatu wassalam amepambika na sifa nyingi: shafaqa, rafa, rahma, sikitiko, upole, huruma zilikuwa ni sifa za Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na ndivyo alivyomsifu Allah katika Suratu Tauba aya 128, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah amemsifu kwa sifa ya rafa, sifa ya upole. Na ukitaka kujua upole wa Rasulullah, msome bwana anayeitwa Zaid ibn Si'na. Zaid ibn Si'na ni bwana ambaye kwamba alimkopesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na masala ya kukopesha katika dini yapo, isipokuwa yana shuruti zake, kuandikishiana. Leo ukimwambia mtu anayetaka kukopa kwako tuandikishiane, balako balaa kubwa, huniamini, huni stori nyingi zitakuja, lakini hii ndio sheria. Na kama sijakosea, aya ndefu katika Al-Qur'anul Karim ni aya inazungumzia masala ya deni. Huyu bwana alimkopesha Mtume alayhi salatu wassalam, zikakaribia siku za malipo, hazikufikia, zimefanyaje? Zimekaribia. Akaenda katika kikao ambacho kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amekaa na maswahaba wake. Alipofika moja kwa moja, fa akhadha bimajami'i thiyabihi, lugha za kisasa twasema alimshika matai Rasulullah. Kusanya kusanya nguo za Mtume, akamshika matai. Ileta hii picha, tasawwar, anakuja mtu anamshika matai Rasulullah, na wewe uko katika hadhara ya bwana Mtume. Fantahara Umar, Sayyidina Umar kama kawaida yake ashakuwa mkali, washaddada lahu fil qawli, yuko tayari kwa lolote. Sayyidina Umar wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabtasim, aliyeshikwa matai wafanyaje? Anatabasamu, anamwambia Sayyidina Umar taratibu, ewe Umar, twakuhitajia katika hali hii, twakuhitajia vipi? Allimhu husna talabi wa allimni husna al-ada, mfundishe namna nzuri ya kudai haki yake na unifundishe mimi namna nzuri ya kulipa. Huyu ni yupi aliyeshikwa matai? Basi ule bwana akamtizama Mtume akamwambia, laqad qara'tu awsafaka fi taurati kulliha, nimezisoma sifa zako katika Taurati yote, fawajadtuha fika, nikazikuta ziko kwako wewe, illa sifatan wahida, isipokuwa sifa moja, annaka halimun inda alghadabi, kuwa wewe wazidi kuwa mpole wakati wa hasira.
Na nimetaka kulithibitisha hili na siku za kulipwa deni na bado, na hii haki yangu iwekwe katika Baitul Mal, na nashuhudilia ya kuwa wewe ni Rasul. Kwa hiyo Mtume aliwasilimisha watu kwa upole, akawasilimisha watu kwa kutoa. Mimi na wewe umri tuliofikia hapa tumesilimisha wangapi? Huu ulikuwa upole wa Mtume. Nikimalizia, pamoja na kuwa sifa za Mtume alayhi salatu wassalam ni nyingi, tizama rahma ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tizama katika vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud Mtume alayhi salatu wassalam kusirat rubaiyatuhu shujja fi wajhi hatta sara damu tasilu ala wajhi sharif. Mtume alijeruhiwa, alivunjwa, akapigwa, damu tukufu ikawa yachuruzika katika uso unaopendeza zaidi kwenye huu ulimwengu. Wahisi nini mwanadamu unapoambiwa ya kuwa Mtume amevunjwa na damu yake inachuruzika? Kuna ghera yoyote? Kuna kitu chochote unachokisikia katika moyo wako? Kusirat rubaiyatuhu shujja fi wajhihi hatta sara damu tasilu ala wajhihi sharif. Mtume mwisho akawa anasema, lau wakaa dami hadha ala al-ardi lanazala alayhim aladhabu min as-samaa, wallahi damu yangu hii ikidondoka ardhini itawashukia adhabu kutoka mbinguni. Masahaba walimwambia nini Mtume? Walimwambia, lau da'auta alaihim ya Rasulullah, kwa nini usiwaapize? Kwa nini usiwalaani waliokufanya hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inni lam ub'ath la'ana, hakika yangu mimi sikutumilizwa ni mwenye kulaani laani, walakinni bu'ithtu da'iyan wa rahma, lakini mimi nimetumilizwa mlinganizi na ni rahma. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kwa hiyo Rasulullah alikuwa ni rahma, na ndiyo Ahmad Shauqi Bek katika kasida yake almarufu wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau arruhu walmalau almalaiku hawlahu liddini wadunya bihi bushrahu walarshu yazhu walhadiratu tazdahi walmuntaha wasidratu lasmau. Akaenda mpaka akafika sehemu akasema, wa idha afauta faqadiran wa muqaddaran la yastahinu biafwika aljuhalau. Akasema, wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wa ahsibu anna al-arwaha qad tarawwahat واهتزت وربت بل وأنبتت من معاني الشوق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nihaya alipofikia ndio itakuwa bidaya ya mazungumzo yangu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni lolote au yoyote au hakuja kwa jambo lolote ila yeye mwenyewe mzima mzima ni rahmatan lilalamin. Ukarimu wapatikana kwa urahimu. Hii sifa ya ukarimu mpaka uwe na urahimu ndo utapatikana sifa ya ukarimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulumul Qur'an Waliofanya uchambuzi katika ulumu al-Qur'an na namna ya lugha inapokuja kwenye Qur'ani, na Qur'ani haina mahali imeweka fatha au kasra au dhumma ila ni mahali pake, na Qur'ani haina mahali imekariri ila pale palipokaririwa ni mahali pake. Huwezi kusema hii ni repeat tu kama ile. Hata fa bi ayi alai rabbikuma, kila mahali ilipokuja fa bi ayi alai ni mahali pake kuja fa bi ayi alai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kilugha kuna jambo au fani yaitwa alhasr. Hasr ni kufunga kitu, hakuna kingine ambacho chaingia ndani. Na hasr huweza kuja kwa innama au ikaja kwa adatu nafi kisha ikaja istithna. Siku zote ikitumika innama, kwa mfano ikija innamal masihu Isa ibn Maryam, hii innama manake wazungumziwa watu ambao hili jambo wanalolizungumziwa walielewa. Itakuja neno innama, hakika si lingine, Masih ni Isa ibn Maryam. Lakini ikija mal masihu ibn Maryam illa rasul, ikija innama itakuja innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah. Hapa khitabu ukiangalia ni khitabu ya ahli alkitab, yazungumziwa mtu ambao wao ahli alkitab wamuelewa. Mwenyezi Mungu akaja kufunga, hakuna lingine, almasihu Isa ibn Maryam ni rasulullah. Lakini ikija wakati wa hoja, kusimamisha hoja kwa anayefahamu na asiyefahamu, utakuja adatu nafi mwanzo, kisha itakuja istithnai, maana yake kufunga na kukata qat'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wama arsalnaka, hatukukutumiliza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa utasema hakutumilizwa, ila yaja kufungua haya mazungumzo yaliyokuja mbele yake, isipokuwa nini? Rahmatan lil alamin, yani hatukukutumiliza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ila wewe mzima, damu yako, viungo vyako, nyama yako Mtume sallallahu alaihi wasallam, nywele zako, macho yako ni rahmatan lil alamin, ni rehma tu wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia yarham, akitabasam yarham, idha masha rahim, idha iltafata rahim, idha akala rahim. Ndio maana illa rahmatan, wewe mzima mzima, sio wewe ni kama rahma. Hapa imeletwa yeye mtume mzima ni rahmatan lil alamin. Al alamin ma siwa Allah, kullu ma siwa Allah, chochote ambacho sio huyo Allah chaitwa alamin. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hivi? Inna Allaha wa sallam mara ngapi? Na je, katika sisi ukisha kuzipata hizo idadi, wale wanaotuambia tukae kimya kimya tumswalie Mtume waweza kuzileta idadi ya swala kama ya kikao cha maulidi? Ikiwa wajiweza, Allahumma salli, ikiwa wewe wajiweza, wewe ni network kivyako, wewe ni antena kivyako, waweza ukakaa ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam 100, 1000, laki, marhaba, wewe makamu yako mswalie peke yako. Lakini sisi wanyonge, nufusi zetu mzito, hatuwezi kuzikalisha. Kila saa tuko kwa, hata tukikaa kumswalia Mtume tutakuangalia WhatsApp, tutakuangalia Facebook, tutakuangalia TikTok, hatuwezi kikao namna hii. Kwa hivyo sisi wanyonge, sisi ahlul ajaza, twahitaji kikao kama hichi kwa sababu tuingie kwenye jumla jumla ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa nitakoma kwa sababu tuna dakika 3 insha Allah, na ilikuwa yatosha Sheikh Muhammad kuzungumza, lakini nimeshiriwa kuwa lazima nisonge songe, na Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwenye kikao hichi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaliyozungumzwa yamekamilika na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemfahamu kuwa ni nani na tabia zake alikuwa tabia gani. Hapa tulipofika ni dua, na dua huwa tunamaliza na dua ya Ahlul Habsh, lakini tutaomba radhi kwanza tumsimamishe mwenzetu ndugu yangu Abdurrahim Attar. Amepewa ujumbe na wenye kusimamia maulid. Kuna ndugu zetu ambao wametoa tabaruati zao, wametuunga mkono na hawako na sisi, wako mbali na wameomba dua. Kwa hivyo hapa maulid yani yako moja kwa moja yanaonekana, imechukuliwa live na wao wamefahamishwa, wanaona. Kwa hivyo ni vizuri bwana atie dua kwa lugha yao watakaosikia. Ataomba dua kwa Kihindi na shukurani zake kwa lugha ambayo rahisi wao kufahamu kwamba kweli tuko maulidini na wanatusikia, tumewaombea, wana haja zao nyingi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah Azza wa Jalla, asa mare ke asa ida mare begati ayu anji mehbub sallallahu alaihi wasallam ji mehfil mein na asa mare ji jeki bhi paresani hue mushkil hai bimari hai mare ke dur farma. Ya Rahman Rahimin, asa ke nek bana. Ya Rahman Rahimin, asa ke muttaqi bana. Ya Rahman Rahimin, asa ke parezgar bana. Ya Rahman Rahimin, asa ke sacho ne pako aske rasul bana. Ya Rahman Rahimin, asa jo iman ke salamat rakh ne wafat je waqt kalmo asa mare ke nasib farma. Ya Rahman Rahimin, kabar akhirat ji tayari kare ji taufiq ata farma. Ya Allah azza jalla, kabar akhirat je azabat se mahfuz asa farma. Ya Allah azza jalla, asa ida mare bega thiya hai, ida MASJID TAQWA mein bega thiya hai, maulid mein mare ji jaiz dua ke anje pak bargah mein manzoor ne qabul farma. Khususan ya Rahman Rahimin, je bhi pot pote jo hisso dina hai, pot pote jo hisso maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam mein, e Mola ai mare ja naam pucho tha, mare ke ai pucho tha. Ya Allah azza jalla, asa ja Anwar ba ne ini ji mare family ke ne mare ke je je bhi taawun kara hai niyaz mein ne mare cheezon mein mare mehfil mein, bas mare ke ya Allah azza jalla rahmat nehmat nemat ne nemat nawaz. Ya Allah azza jalla, ini ji jaiz dua pe anji rahmat ji nazar farma. Ya Allah azza jalla, mare jo hisso je bhi dina hai anje pak bargah mein manzoor ne qabul farma. Ya Allah azza jalla, asa ke mitho mitho Madina dikar Madina ji adab hazri ba adab hazri nasib farma. Ya Allah azza jalla, Baitullah jo haj kare ji baar baar taufiq nasib farma. Ya Allah azza jalla, Jannatul Baqi mein madfan ne Huzoor sallallahu alaihi wasallam ke qadmon mein maut nasib farma. Ya Allah azza jalla, mare ji hazri anje pak bargah mein manzoor ne qabul farma. Ne hi mehfil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ke anji pak bargah mein manzoor ne qabul farma. Ya Allah azza jalla, asa mare ke asa ja aakhiri Nabi sallallahu alaihi wasallam ji mohabbat asa je dil mein munawwar farma. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bihaqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala Muhammad.
الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا. توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة وصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحد الرحال فتغشاها منه الإفضاءات الغامرة. نتوجه إليك أشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبواب في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادي في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأهل الخصوص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وآل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل لك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلبتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طراق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وغزره وولاه وظهره، وعم بركته وشريف بوجهته أولادنا ووالدينا وآل قتلنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم بجميع الأقطار المنشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا منصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي العز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين. إذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الذي على أرواح القلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه مسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم المساكين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. صلى الله عليه وسلم.